Na baraza limekaa, limetoa maamuzi na baraza limependekeza. Tuna mashauri ya watumishi 8. Mtumishi wa kwanza anaitwa Mtatiro Garache Makori. Huyu ni mteknolojia dawa, kituo cha afya Kinyamburu. Tuhuma yake ni utoro kazini zaidi ya siku 5 bila sababu au ruhusa kutoka kwa mwajiri. Maamuzi ya baraza. Baraza limeamua kupunguza mshahara wake asilimia 15 kutoka kwenye mshahara ghafi wa miaka 3. Anayefuata anaitwa Kelvin Kasiani Mnyachi. Huyu ni afisa manunuzi msaidizi Halmashauri ya wilaya ya Mkalama. Tuhuma yake ni kushindwa kutekeleza majukumu ipasavyo kwa sababu ya ulevi uliokithiri. Baraza limeamua kumpa adhabu ya onyo la maandishi. Watatu anaitwa Kizungu Macheku Charles. Huyu ni tabibu msaidizi hospitali ya wilaya ya Mkalama. Tuhuma yake ni kushindwa kutekeleza majukumu ipasavyo kwa sababu ya ulevi uliokithiri. Huyu baraza limeamua tuhuma zake zichunguzwe upya. Kwa hili tunalirudisha kwenye mamlaka ya kamati ya uchunguzi, litarudi tena kwetu na kulitolea maamuzi. Anayefuata anaitwa Faida Matias Kilenga. Huyu ni teknolojia mwandamizi maabara hospitali ya wilaya ya Mkalama. Tuhuma yake ni kushindwa kutekeleza majukumu ipasavyo kwa sababu ya ulevi uliokithiri. Baraza limeamua kupunguza mshahara kwa asilimia 15 kutoka kwenye mshahara ghafi kwa miaka 3. Anayefuata Ismaili Mgelwa Kitundu. Huyu ni mtendaji wa kijiji daraja la 3 kijiji cha Enkasi. Tuhuma yake ni kukiuka taratibu za kifedha na manunuzi. Baraza limeamua kumpa adhabu la onyo la maandishi. Anayefuata ni Daudi na Sania Mazengo. Huyu ni mtendaji wa kijiji daraja la 3 kijiji cha Matongo. Huyu naye tuhuma yake ni kukiuka taratibu za kifedha na manunuzi. Baraza limeamua kumpa adhabu ya onyo la maandishi. Mtu wa saba anaitwa Antonia Athanas Mvana. Huyu ni tabibu msaidizi zahanati ya Mlimba. Tuhuma yake ni utoro kazini zaidi ya siku 5 bila sababu au ruhusa kutoka kwa mwajiri. Maamuzi ya baraza limeamua kumfukuza kazi. Na wa mwisho ni Mary Edward King. Huyu ni muuguzi daraja la 2 zahanati ya Kiguguno RC. Tuhuma yake utoro kazini zaidi ya siku 5 bila sababu au ruhusa kutoka kwa